Mtu amekuchoka. Tabia ya kwanza ndio hii, badala ya maana hapo mwanzo alikuwa anakusaidia saidia na wewe unamsaidia saidia, lakini akianza kukuchoka misaada inakatika. Ile misaada aliyokuwa anakusaidia, ile alikuwa anakujali, ile alikuwa na, unakuta sasa hii ndio unajiuliza, hey, hapa nimeanza kuchokwa. Zamani ukimwambia nimelazwa hospital amekimbia. Zamani ukimwambia na tatizo hili yuko amefika. Sasa hivi unasema niko na hivi, anasema tumuombe Mungu akusaidie. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hatakuacha. Anaanza kuletea mahubiri. Mungu yuko upande wako. Anakuletea vifungu vya Biblia. Alisema hatatuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Sasa unajiuliza, Mungu ndio hataniacha, wewe je? Ameshachoka. Na mtu akikuchoka, ile vitu alikuwa anakusaidia saidia vinaisha. Hasa kwenye familia. Umewahi kuona wazazi wakimchoka mtoto pale nyumbani? Kama hawa ambao nazungumza, umri wa kuoa umefika, haoi, yuko tu hapo nyumbani kwa wazazi wake, anakula hapo, analala hapo, anafanya kila kitu hapo, umri unaenda, yuko tu yuko hapo. Wazazi mwisho wanakuchoka. Utajuaje dalili kwamba wamenichoka? Zamani walikuwa wanakuwekea chakula, saizi wanakuambia kimeisha, oh umechelewa, oh umekuta tumekula tayari. Zamani unakuta kuna vitu walikuwa wanakushirikisha, siku hizi wana. Hiyo ni dalili wamekuchoka, anza kujitegemea. Si unajua Bishop, kuna watoto wengine kulea ni mzigo. Niliongea maneno fulani makali sehemu fulani. Lakini mimi mwenyewe, unajua kuna wakati nikihubiri, kwa mfano masomo ya jana, nilipofundisha nakaa nayasikiliza yote mpaka mwisho. Sasa kuna wakati na mimi mwenyewe nikijisikiliza, mimi mwenyewe nasema, hey, hivi hapa sikukuta neno lolote la kusema nikasema hili. Hey, hapa kwa kweli nilizidisha hapa. Yaani kuna wakati mimi mwenyewe najishangaa kwamba hey, Pastor Mgogo, kuna mengine unazidisha. Sasa kuna mahali nilihubiri mpaka mimi mwenyewe wakati najisikilizia nikasema, hey, sikuona maneno mengine yote mpaka hili.